Kuishi huku kupo tu, utaishi tu, kuishi kupo tu, lakini jambo la msingi, kwa nini uishi? Unaishi ili iweje? Tafuta sababu, naishi nimpendeze Mungu. Tafuta sababu, naishi nifanye mapenzi ya Mungu, naishi nimtumikie Mungu, naishi. Jiulize hivi hivi, kuna uchungu gani? Kuna uchungu gani unauma huko mbinguni pale? Unamwona mama yako mzazi anaungua pale. Yaani kwa sababu kuna namna ya kuona, pamoja na kwamba tumetenganishwa, kuna namna ya kuona. Unataka kujua, jiulize, Lazaro na tajiri yule walionanaonanaje pale? Kwa maana utakuwa mbinguni pale unakula raha. Kama Mungu atakuwa hajatuondolea uchungu, unamwona mama yako yule pale anaungua, baba yako anaungua, lakini kwa sababu gani? Hukupiga magoti kuombea, neema ikawashukia. Mwambie Mungu, hii neema ambayo umenipatia mimi ifike kwa wazazi wangu, hii neema ulionipatia mimi ifike kwa baba yangu na kwa mama yangu na ndugu zangu, na wenyewe wakujue. Hata kama basi wakishindwa kujua leo, kabla wachukua na kuomba, Bwana, maombi yanayofanya yawe sadaka mbele zako Bwana. Kama basi wao hawana utayari, maombi yangu haya yanayoomba usiku na mchana yafanyike sadaka kwa ajili yao. Mama yangu asife hajakujua, baba yangu asife hajakujua, ndugu zangu asife hajakujua. Sitamani kuona ndugu zangu wakiwa wanaungua, sitamani kuondoka duniani nikawacha nikijua hawajaokoka, au wakaondoka wakaniacha nikijua hawajaokoka. Nitaishi maisha ya uchungu hapa duniani. Hii neema ya wokovu ulionipa mimi mfikishie na baba yangu pia, hata kwa njia ya ugonjwa mfikishie, uone kama utaacha. Anapigwa baba yako ugonjwa, mama yako ugonjwa, hakuoni popote, alafu nashangaa anafika pale, unamwambia baba, huu ugonjwa Mungu anauondoa, lakini ya jambo moja, unampa maisha yako Yesu kweli kweli, unamuuza na toba, akipona anajua kama sio Yesu mimi ningekufa. Kwa hata itabidi tu ampende Mungu. Katikati huko mambo anachanganya, anampenda Mungu yeye kama yeye. Moto ni kweli upo. Friends, moto upo. Mbingu ipo. Kama ipo ahadi ya kuingia kwenye raha ya Mungu, usitamani unaowapenda wakaachwa. Mwambie Mungu, rafiki zangu wakujue, ndugu zangu wakujue, wanangu wakujue. Omba. Sasa sio siku moja tu, Bwana wakujue, wakujue, wakujue Bwana. Umaliza. Unaomba kila siku, Baba, sitanyamaza mpaka nione mama yangu anakupa maisha yake. Sitanyamaza mpaka nione baba yangu anaokoka. Sitanyamaza mpaka nione mume wangu anaokoka. Sitanyamaza. Kila nikipiga magoti kuliko nije niombe Baba naomba unipe hela. Baba mimi usinipe hela, hela nitatafuta, akili umenipa. Nachoomba ni mama yangu. Usinipe hela, hela nitatafuta. Nachoomba ni baba yangu waokoke wakujue. Mungu anaona ya umewapenda ndugu zako kuliko kupenda fedha. Mungu anaamua kusaidia ndugu zako wanaokoka. Ukiwa na fedha na huna Mungu, huna maana yoyote. Una fedha sawa, ila Mungu huna. Una faida gani? Huna faida. Tusipohubiri habari za wokovu hizi, hakuna mtu atakuja kulaumiwa duniani na mbinguni kama watumishi. Kwa nini? Tunatakiwa tuhubiri kwa habari ya wokovu. Ndiyo injili tuliyopewa. Tubuni, ufalme unakaribia. Haya mambo ya Mungu atakusaidia kwenye biashara zako, haya ni mambo ya ziada. Mungu hasaidii kwenye biashara kama hujatubu, kama hujakaa naye, kama hujamjua. Na ndio maana tunaomba kila leo hafanikiwi. Mungu anajifunua sawa sawa na kiwango chako cha ufahamu kwake. Hata kama nikuombee nikukie mikono miwili, huu na huu, nakuombea. Kama hauna ufahamu kuhusu Mungu ni bure. Ni bure. Ufahamu kuhusu Mungu upoje? Kama ambavyo unamjua shangazi yako, nikwambia muelezee shangazi yako. Unaweza kumuelezea shangazi yangu fulani, anasema upande wa baba yuko hivi, ana watoto watatu. Mungu anataka umjue hivyo kwamba mimi Mungu namjua ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ndiye yule ambaye bila yeye siwezi kupata chochote. Hebu waza, nasema hivi, kwake yeye tunao uzima wetu. Kwake yeye Mungu tunao uzima wetu.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
tunakwenda na kuwa na uhai.
Maana kwa maana ndani ya huyu Mungu, ndani yake yeye tunaishi. Kwa mtu aliyeokoka anaishi ndani ya Kristo. Ndani yake tunaishi. Hivi unawezaje kuishi ndani ya Mungu alafu na kakansa kanakusumbua? Haiwezekani. Kwa unaweza kuwa na kakansa sawa, lakini kwa sababu uko ndani ya Mungu hakukusumbui. Nyie mkiupima huku nje kimwilimwili mtausoma, mnaonekana na HIV, mnaonekana na kansa, mnaonekana na pressure, mnaonekana na kisukari, it's okay. Lakini je, nakwama mahali? Sikwami. Kwa nini? Ndani yake yeye tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunao uzima wetu ndani ya Mungu. Mungu sio kwa ajili ya kutupa amani. Nimekujua Bwana, ninayo amani. Hata boyfriend wangu kutoa amani kabisa. Akikupenda atakwambia unakuwa nzuri. Kuna amani kama hiyo. Kila saa ukifanya anaipenda milango.
Inakuja. Lakini Mungu akisema ninakupenda mwanangu, niko na wewe, hata kama hamna fedha, anasema mimi ni wa baba. Mwenye ulimwengu wote ni baba yangu, anayemiliki mbingu na nchi ni nani? Ni baba. Kwa wakati wote akiamua kunipa ananipa wakati wote, maana fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa hata kama mimi sina, lakini baba yangu anazo, na mimi ni mrithi wa mali ya nani? Ya baba. Kwa wakati wote akitaka atanipatia. Mimi cha kufanya nahakikisha mahusiano yangu mimi na yeye yako vizuri. Mtu anayemjua Mungu akikuta akiomba anasikia raha. Jamaa mmoja aliamua kusema mimi namtafuta Mungu kila siku masaa matatu sita nyamaza kila siku mpaka siku Mungu aniambie hivi nimekusikia. Jamaa akaanza katika siku moja nilikuwa nafundisha mtu mmoja akamwambia hivi, watu wengi wanasubiria ile upako na kufanya miujiza limjie. Eti bwana mtu akamwambia hivi sasa ile nguvu ya kufanya miujiza inakuja. No, acha wasaidie watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye amepiga magoti aite nguvu ya Mungu akafanikiwa. Hakuna. Watu wote ambao wana upako, watu wote ambao wana nguvu za Mungu hawakujua kwamba ndicho kitu ambacho watakipata kwenye kumtafuta Mungu. Wao waliamua kumtafuta Mungu kwamba akienda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu natamani kujua yeye Bwana, fungua ufahamu wangu Mungu, ujae ndani yangu nikufahamu zaidi, nitembee na wewe, kula kwangu Bwana isiwe mbele kuliko kukujua wewe, nile neno lako kuliko kula chakula. Natamani maarifa yako yaweke yakitua ndani yangu wakati wote Bwana, kwenye hali yoyote Bwana, nipe ufunuo nijue namna kuenenda kwenye hali yoyote Bwana, nisaidie nikufahamu wewe zaidi, tawala maisha yangu, tawala hatua zangu Bwana, nisaidie ufahamu wangu kujua wewe. Sitaki kujua mambo mengi kuhusu dunia kuliko kujua wewe Bwana. Hey, anashangaa katika hali ya kumtafuta Mungu, anawekea mkono mtu anapona kansa, yeye hana habari, anaendelea tu katika jina la Yesu. Mungu Baba, endelea kutembea na mimi Bwana. Mwisho wa siku dunia nzima inamfuata na anajua hey, kwani nipewa zawadi ya kuponya wagonjwa, lakini hakwenda kuitafuta. Yeye alienda kutafuta mahusiano na nani? Na Mungu. Kwa mahusiano unayotafuta na Mungu ndio yatakayoamua yakupe nini, yamfunue Mungu kivipi kwako. Kwa mafunuo yatakuja sawa, lakini namna ya kutembea na